Wakenya 3662 wamepoteza maisha yao katika ajali za barabarani mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.5. Suala hili sasa limechukuliwa kwa uzito na yeyote atakayepatikana akipuuza sheria za trafiki chuma chake kimotoni. Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amewataka watumiaji barabara kuwa makini hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Any vehicle PSV violating the traffic laws and regulations, this will result to entire company of the bus operators operational license cancelled.
Atakayepatikana bila leseni aidha atapitisha sikukuu yake kizuizini.
I would like to remind the Kenyans, the curfew will be enforced this time very strictly. Curfew starts at 2200 hours, and it's my understanding that everybody will be at his home.
NTSA kwa upande wake imeahidi kushirikiana na wadau husika kuhakikisha barabara ziko salama.
Our focus has been based on the human behavioral change, and we have been noticing a large number of lack of courtesy of road users along the roads, including some areas that were mentioned by the Inspector General. Also, we have noted lack of courtesy of all road users currently at the moment, and that is why you have seen a significant increment of pedestrian accidents and incidents that are occurring.
Mumbi wa Mbogo, K24, saa moja.